Kwanza niwapongeze kwa kushiriki kwenye ziara. Tunapokuja kutembelea hii miradi, maanake miradi nyie ndio mmesimamia. Tunakuja kujiridhisha kama miradi imekamilika. Lakini mimi kwenu naendelea kuwapa pongezi kubwa kama wilaya ya Mbeya, hususan halmashauri ya jiji la Mbeya. Hii shule tulifika hapa tuliikuta, tukakuta ipo kwenye ujenzi na hivi leo imekamilika. Kwa hiyo tumshukuru sana na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Huu ni utashi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye aliona kwamba wananchi wa Iziwa wana changamoto, wanatembea umbali mrefu, na kama unavyojua jiografia ya Iziwa tunaifahamu. Kaya za watu ziko mlimani, kwa hiyo ukitaka kurudi kwenda kusoma manake inabidi utembee umbali mrefu kidogo. Kwa hiyo uwepo wa shule hii manake ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametujali wanaiziwa, na Mheshimiwa Diwani hapa umethibitisha. Lakini swala lingine ni niombe sasa landscaping ianze kuja kutengeneza viunga kwa ajili ya kupokea tarehe 9, tarehe ngapi? Shule inafungua lini? Tarehe 8 mwezi wa kwanza, si ndio? Sasa tarehe 8 bado siku, bado wiki moja. Watoto wanatakiwa wakifika hapa wakute mazingira angalau yako vizuri. Japokuwa huwa tunatengeneza mazingira kwamba watoto wenyewe ndio waje watengeneze mazingira hayo, no. Viunga hivi Mheshimiwa Diwani na timu yako na kamati ya ujenzi hapa, sehemu ya kuweka bendera ikae vizuri, wekeni maendeleo, yani landscaping ikae vizuri ili tayari kwa ajili ya kupokea vijana wetu zaidi ya 11,321 waliofaulu kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya peke yake. Na nichukue fursa hii niwapongeze sana jiji la Mbeya, maana wao ndio wameongoza kwa mkoa wetu wa Mbeya, na pia wako vizuri, nadhani hata kumi bora wapo. Kumi bora wapo kwenye kufaulu watoto wengi Tanzania nzima. Wameshika si nafasi ya 8 ile kama sikosei. Kwa hiyo niwapongeze sana jiji la Mbeya kwanza kwa kushika nafasi ya 8 kitaifa, lakini la pili kuongeza ufaulu kwa zaidi ya asilimia 2 au 1 na point. Lakini wamefaulu watoto 11,321. Kwa mikoa mingine hao ndo watoto wa mkoa mzima. Kwa sisi Mbeya hiyo ni halmashauri moja ya jiji. Maana yake mkoa mzima watoto 45,500 kama na 59 wote wataingia madarasani, kwa sababu tunayo madarasa ya kutosha, hata wanafunzi wenyewe hawatoshi. Mheshimiwa Rais amejenga madarasa mengi kwenye mkoa wetu wa Mbeya, zaidi ya madarasa 1000 yameshajengwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunasubiri tu kupokea wanafunzi waje, na hatutahitaji maafisa elimu wote drop out, hatuitaki. Watoto wanaripoti wiki hii, wiki ijayo hawaonekani. Lakini pia uripotiji wa wanafunzi lazima waliopangiwa hapa wote waripoti darasani, na asiyeonekana yuko wapi, anafanya shughuli za shamba, mzazi wake chukuliwa hatua. Tunajua hatua za kuchukua. Kwa waratibu elimu kata wanatakiwa anze kuweka mkakati wao na mapema sana. Watendaji wa kata lazima mwanze kuweka mkakati na mapema wa kuhakikisha kwamba watoto wote waliofaulu wanaripoti shuleni tarehe 8. Mimi niwaombe wazazi, kazi yao ni kununua uniform au sare za shule, viatu na kadhalika. Ada Mheshimiwa Rais mpaka kidato cha 6 amefuta. Kwa hiyo niwaombe sana, shule hii ni shule bora. Lakini la mwisho ni washukuru sana viongozi wote kwa ushirikiano. Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wetu wa jimbo hili pamoja na viongozi wengine wote, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ufuatiliaji wake. Maana hapa tusingejenga hii shule, kulikuwa na mgogoro, hawataki kutoa eneo, sio eneo limefanyaje, lakini kelele zikawa nyingi. Leo shule ipo, wanasoma watoto wa eneo hili. Tusingesubutu, maanake kama sio kamati ya usalama ya wilaya ya Mbeya kwa usimamizi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii shule leo isingekuwepo. Mheshimiwa diwani, wewe shahidi.
Waliandika kila aina ya mabarua kwamba mkuu wa wilaya anatunyanyasa, lakini leo hii shule imepatikana. Kwa hiyo ukiona matatizo yanazidi ujue neema inakaribia, na neema yenyewe ndio hii sasa shule.
Kwanza awali ya yote namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha shilingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii mpya, shule ya sekondari ya Iziwa. Na shule hii imejengwa katika kata hii kwa kuwa ni kata ambayo iko pembezoni. Wanafunzi wa eneo hili walikuwa wanapata mwendo mrefu wa kwenda kutafuta shule sekondari ya Lusoro. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana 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 halmashauri yetu ya Jiji la Mbeya tumefaulisha wanafunzi 11,390, tumefaulisha kwa asilimia 96.40, na tunapenda kuhakikisha umma huu kwamba wanafunzi wote waliofaulu wote wataingia darasani na miundombinu yote ya madarasa pamoja na madawati imekamilika na wanafunzi wote wataingia darasani Januari.
Tunatoa pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM kwa kutuletea fedha za mradi huu. Tunawashukuru viongozi na wataalamu wote katika ngazi ya wilaya, mkoa na halmashauri kuja na kufanya ufuatiliaji makini katika mradi huu.